Unataka kwenda wapi mboy? Wasikia mshamba vipi wewe unaongea na simu vipi mbele yangu?
Kijana, hivi unajua nilikuwa naongea na nani kwenye hiyo simu?
Wewe simu yako hii. Wewe unamjua unatengeneza hii simu? Kwa nini unatumia simu sio ya kwako? Wewe mwizi. Sina kuuliza wewe mwizi.
Simu yangu tena imekuwa ya kwako. Unaniuliza?
Usiniambie habari za simu ya kwako. Wewe kitobo nini? Wewe simu yako hii. Wewe kwetu haina kitenesi. Afu wenzio kwetu haina mashauzi yani. Nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Simu ya kwako unatumia, unaweka laini ya simu yako, simu umeiba hii. Wewe unajua thamani ya hii simu? Wewe tulia, tulia, tulia. Wewe unajua umuhimu wa hizi simu hizi? Wewe unajua sana kutumia simu kuliko sisi.
Shida iko wapi?
Usiniambie habari za shida. Shida mimi inanihusu nini kwenye maisha yangu?
Basi nenda nayo hiyo simu baba.
Sisi ndio machizi ambao tunalima vijijini na kompyuta peke yake Dar es Salaam. Usichukulie poa kishanta. Chekeche.
Basi baba, nenda nayo, nenda ndugu yangu. Nenda, yamekwisha baba. Nenda na simu yangu. Baba wangu.
Wa Mungu.
Habari bwana.
Mimi salama hapa nilipo. Ndugu yangu umenikera kweli kweli. Napiga simu yako yapokelewa, nasikia makelele, tunasikia malumbano tu. Kila nikapiga simu yako naongea halo, halo. Naona malumbano yamekuwa mengi, makelele tu. Mimi umenikera bwana. Mwisho wa siku napiga simu yako nasikia simu haipigwi hapatikani. Wakunzimia simu wewe mimi leo. Tulipotoka kote wakunzimia mimi simu kweli leo.
Ndugu yangu, usione kama mimi nimekudharau. Na ndio maana baada ya jambo hili kutokea nikaona bora nikufuate na nikufahamishe ndugu yangu. Unajua
Oya, inakuwaje?
Ah, oya jeshi. Pesha harakati vipi?
Haina masebene. Vipi?
Fresh niambie mwanangu.
Shega vipi?
Kama kawa.
Naona utawala mixa ile maputoputo nini?
Si unajua town hapa tusipojichanga tunafanyaje mwanangu?
Oya shega, vipi mwanangu? Kile kisofa cha juzi ulikibana mdogo wangu?
Ah, fusi nilikuwa sijakupanga mshikaji wangu. Mshikaji aliyokichukua ananiambia mwanangu hamna kingine kama hiki. Ananiambia cha ukali kweli yani.
Hiyo tunasemaga hatari hiyo metali.
Au sio?
Haina hiyo.
Hiyo.
Oya.
Hiyo miondoko tu mwanangu.
So poa, sema nini sasa mdogo wangu? Na mali hapa mcheki kwanza. Sielewi kaka hapa yenyewe yani nishakwama niko na ndani nikusukumia hata 2000 mimi nikale juu kwa juu.
Oya, mtandao kama kawaida.
Ah. Kwa hiyo shega hiyo, sema kuna heli ya fulani hivi mdogo wangu. Wewe sio poa, kwanza nitie hicho kiwili kwanza niishi nacho. Sielewi hadi sasa hivi.
Sema cha ukali. Alafu unazali mshikaji wangu, yani ndo naitia mfukoni tu yani.
Ah. Wewe na hela zako kama unafuga majini mdogo wangu. Unachukulia hiyo. Sema nini sasa? Hiyo sehemu za kupita yani ukitumia tumia, si unajua sema kuna mitaa fulani usisogee pale, mitaa na hatari pale. Ndio kuna mshamba mmoja, mzee mmoja hivi nimemkuta zake rodi nikampa kesi ya wizi. Kwa hiyo nimempola hicho kidude. Kwa hiyo angalia mazingira yako huko usitumie.
Aminia mwanangu, mimi mwenyewe unaelewa tena mimi nikitoka hapa zangu ghetto, ko hilo sikupe shida yani.
Kifolena. Yeah. Au sio?
Ko aminia yani baridi.
Oh, nginja. Nginja.
Kama
Nginja. Nginja.
Oya, sema ukipata kubwa niletee mwanangu.
Zamwamwa, unajua lile swala limenifanya mimi nijifikirie sana. Niwaze sana. Yule kijana amenifanya nimwaze sana siku nzima. Najifikiria nimpe adhabu gani ambayo itakuwa ni sawa sawa na kile alichokitenda. Kila nikiwaza, kila nikifikiria, jibu sipati. Naona kila ninachotaka kumfanya kitakuwa ni kikubwa zaidi kuliko kile ambacho amekitenda. Na ndio maana sasa hivi nimekuja kwako ili ndugu yangu nishauri nimfanye kitu gani yule bwana mdogo.
Halo! Piga kelele kwa mwizi yake. Ah, mbona hilo swala dogo kwangu. Mimi ninachokifikiria yule kijana tumuue. Tummalize.
Hapana Zamwamwa. Hapana. Huyu bwana tusimuue. Unajua kifo ni jambo la mara moja. Kifo ni jambo la haraka. Yaani kama yule bwana tutamuua, akifa akienda kuzikwa maana biashara imeisha. Mimi sitajisikia raha, sitajisikia amani katika nafsi yangu. Mimi nafikiria jambo moja dogo sana. Unajua lile jambo ambalo nimelitenda yule bwana mdogo, anatakiwa adhabu moja kubwa sana. Yaani anatakiwa apate maumivu ya muda mrefu. Umeelewa? Yaani tumjutishe. Ni sawa sawa na mwizi akakamatwa. Akikamatwa anaanza kukatwa vipande vipande, kakatwa mguu, kakatwa mkono. Huyu maumivu yake ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi nafikiria kuna kitu hapa tumfanye. Au unasemaje?
Unajua katika siku ambazo amezungumza pointi, leo ameongea pointi kweli kweli. Leo amezungumza fact. Hilo ni nzuri hilo. Kama tumtabisha basi ni sawa, jambo la heri hilo.
Yule mimi nafikiria afanywe kitu kimoja. Eh? Yaani yule tumpige kinyambolelo. Ha?
Au tumgeuze mbuzi albadili, yazunguka tumchana kutwa azurula.
Zamwamwa, yule ni bwana mdogo. Kwa sababu mimi nimekaa nimefikiria na nimekaa na mashine zangu, eh? Mitambo yangu, kila nikimskani namuona mwepesi, eh? Kila nikimskani hana kitu yule, eh? Kwa sababu yule ukimtekenya kwenye mguu imo, ukimtekenya kwenye tumbo imo, ukimgusa kwenye kichwa imo. Mwisho wa siku tutamuumiza. Sawa sawa. Kwa yule tumchezeshe kinyambolelo.
Kinyambodero.
Yaani yule anatakiwa afanyiwe jambo mpaka ajue kabisa kwamba dunia ni watu na watu wenyewe ndo sisi. Sisi ndo wakulungwa katika hili eneo. Toka nimezaliwa mimi naishi katika hili eneo, sijawahi kukabwa. Hakuna mtu alokuja nyumbani kwangu akaanza kutoa mdomo wake akaanza kuzungumza eti muungwana hivi muungwana hivi, hata awe nani.
Ni kweli kweli kweli.
Huyo askari tu ambaye anakamata watu na wapeleka thelo. Sawa sawa, hajawahi kuniambia hivyo. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna siku moja nimeenda kumtoa mtu polisi, nilipofika nikamkuta askari mgeni. Akasema wewe ni nani unazungumza sana? Nikasema huyu anijui vizuri kama mimi ni muungwana. Mimi ni mkungu katika mtaa wangu. Akaniambia ingia ndani. Nikamsogelea nikamwambia afande, unachokijua wewe ni cheo tu na hizo nyota zako. Hakuna kitu kingine unachokijua. Nitizame vizuri alafu waulize wenzako. Watu wakamwambia muache huyo, huyo ni muungwana.
Watu wa Tanga ndo mambo yetu haya.
Au sio?
Hapo tena. Mimi niliposikia hivyo nasikia raha kweli kweli hapo.
Linaanza kesho. Linaanza kesho. Jiandae Zamwamwa.
Au na mimi nije fanya vyangu.
Zamwamwa, nikishindwa nitakualika.
Wewe kikushinda huyo, nataka nimpige uchawa kidigo. Uchawa kidigo haunaga dogo. Na mpige jina kuita magari babala la traffic.
Oya, vipi mboi?
Yaani brother, mimi hapa hakuna cha umboi wala cha nini. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na wewe yani. Brother, mimi kiukweli nimeshindwa. Nimeshindwa brother, naomba chukua simu yako.
Wewe vipi mboi? Unanipa simu ya nini sasa? Mimi na tayari tushauziana. Si nimekuzia simu baridi barafu vipi? Ushaleta miushosie huko road, si ndio? Unataka kunipa mimi manzi. Wewe kitobo nini wewe? Wewe mimi na tayari tushauziana. Usilete unega nega wako wewe.
Brother, yani hakuna hata mmoja anayejua mimi simu nipo nayo, umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu brother, tumeuziana vitu vingapi brother yangu? Umenipa misofa, umenipa minini. Kuna kimoja hata mimi nishawahi kurudishia.
Piga ngaa wewe, mtoto wa kiume unashinda kukaza ngaa ngaa ngaa.
Brother, naomba tuchukue simu brother, nakuomba brother yangu. Nakuomba brother.
Sasa hizi. Hawa zingine vipi? Mimi nataka kufunga mlango wangu, nataka kutoka. Sasa nakuuliza vipi na kusalimia naona umenikaushia. Baba. We kaka wewe. He! Mzee katumwa eh? Wazee wengine wanatafuta hifadhi. Ha? Kwa umetoka kote huko umekuja kuangalia umeona hii ndio nyumba ya kuja kupumzika kama hivi. Baba, mimi nataka kutoka. Sawa? Nataka kufunga mlango wangu, mimi naomba unijibu basi. We baba. Sinaongea na wewe, unisikia au? Au masikio yamekapamba? Eh? Wewe mzee vipi umetumwa? Ila wazee wengine sio wamekosa hifadhi. Sio nakodolea mimacho, ina maana ninapokuuliza unisikie au si unijibu kama hivyo. Kumbe kusikia unanisikia unaleta jeuri, si ndio? Nijibu hapo unatafuta nini? Juu. Ulichokifanya ukijui?
Nimefanya jambo gani la ajabu tena? Mbona kama hivyo mama mtu? Sijawahi kukuona hivyo hata siku moja.
Umefanya jambo gani kwamba ukijui au? Yaani wewe umeletea mimi kitu kibaya, umeletea mimi kitu cha mauzauza, mwisho wa siku mimi sina amani kwa sababu gani? Eh? Nakosa kulala mimi sili, mimi sinywi muda wote mimi leo juu juu kani nimekuja maana yake nini? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi wewe? Nimekukosea nini? Kuheshimiana naye imekuwa shida?
Mbona sikuelewi sasa? Mbona unakuja una panic, unabwata bwata, unapiga makelele domo kubwa? Vipi, shida nini?
Tena naomba unyamaze, umesikia? Naomba unyamaze. Hii simu ndio niletee. Hii simu mimi naletea mauzauza. Silali hii simu, sinywi maji, sili mimi. Nikakaa kwa raha kwa ajili ya hii simu. Umesikia? Hasa naambia niletee manjega njega. Sipendi kakaangu, umesikia? Tunaheshimiana muda mrefu sana. Mimi naye tunaheshimiana muda mrefu sana, na ushaniuzia vitu vingi sana, lakini kwa hii simu nimeshindwa. Tena nimeshindwa, naomba shika simu yako. Shika simu yako, hela sitaki na simu nakuachia.
Hebu tulie basi, mbona nipiga makelele mshamba eh? Wewe unajua mazingira gani unanikuta mimi unapiga piga tu makelele hapa? Nyumba babako wewe unakuja unapiga piga makelele. Umenikuta na stress zangu, umekuja ongea taratibu, unanipigia makelele wewe mwanamke. Unataka kuongea na mimi kubishana na mimi? Wewe huu mji wangu. Wewe kama unaongea taratibu ongea na mimi taratibu. Tunaheshimiana. Ila unapokuja kama hivi alafu ukataka kunicholesha, usinijazie nzi mimi mwenzio nalo mbaya mwenyewe unajua.
Kwa hiyo mada yote naongea hapo hujaijua, unafanya kusudi au jeuri?
Leta simu. Leta simu.
Unadai kiubabe, si ndio? Kwa hiyo ulichonifanyia kumbe unakijua, si ndio? Ulichonifanyia mimi unakijua, si ndio? Simu yako hiyo. Tena ukome kuleta vitu vyako vya ajabu.
Chiki vipi mbona pepo? Sasa simu na tatizo gani rafiki? Mbona kila mtu anarudishia simu, simu ina msala gani? Mbona kiswaswadu safi tu hichi?
Kama bali. Msela, msela, msela. Msela tunasebenza ni kundi. Oya vipi omboi?
Nimefuata mzigo wangu.
Oya mzee. Usiletee makelele, usinipigie makelele. Kakuelekeza nani kufika hapa maskani? Alafu unajua mimi watu wadogo nilikuwa nasikia tu kolu zako, nilikuwa nasikia tu kolu zako nafuata hicho kisimu chako. Wewe umeibiwa katika watu walioibiwa, umeibiwa. Wewe
Nimekwambia nimefuata mzigo wangu hapa kwako.
Una mzigo gani umenipa mimi mzigo wewe? Kuna mzigo mimi na tunadaiana. Wewe unanidai mimi? Kuna mazingira yote ambayo mimi umenipa? Wewe jikatae, usiniletee miosho kama hivyo. Jichenge.
Nataka niondoke, sio?
Oya, sitaki taarabu mimi. Jikatae, jichenge.
Nipe simu.
Wewe, usiongee sana, nimekwambia jichenge. Jikatae.
Unanipa simu au nipi simu?
Jichenge, jikatae.
Unanipa simu au nipi simu?
Ah, unajua
Hapo. Mimi huwa sikimbiwi hata mara moja. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunikimbia mimi, hasa kwenye haki yangu. Hivi unaweza kunikimbia mimi?
Hapana.
Wewe unajifanya mwizi sana katika hili eneo, si ndio?
Hapana.
Sasa mimi nataka niwakomeshe watu wa aina yako.
Samehe.
Unatakiwa ukifika katika maeneo ya watu unatakiwa uulize nani wa kumuibia. Unaniibia mimi Mkulungwa?
Samehe. Samehe bro, samehe. Samehe brother. Brother, samehe. Bro, samehe. Samehe. Sirudi kuiba. Haki ya Mungu sirudi kuiba. Haki ya Mungu sirudi kuiba. Nisamehe mzee wangu.
Nisikilize bwana mdogo. Sasa hivi naondoka na ninakuacha. Lakini hakikisha katika maisha yako cha kwanza ninachokihitaji ni haki yangu. Kama utonipa mzigo wangu, basi hiki nilichokifanya leo nitaendelea kukufanyia siku zote.
ndumu tunakuvutia ndumu mpaka useme. Tunakuvutia ndumu mpaka useme. Chukulia poa eh. Wewe unavutiwa ndumu mpaka basi. Yaani unavutiwa ndumu mpaka useme na mfupa wa nguruwe upo geto hapa. Njoo.
Ushazoea kuwasumbua watu wadogo. Njoo. Chukulia poa. Wewe njoo kama kweli kamshamba.
Unahisi labda ni akili za bangi. Nahisi akili za bangi ndio zinakufanya unione hapa. Au labda unahisi kwamba ukivuta bangi mimi siwezi kuja. Nikwambie kijana, nilikufuata mara kadhaa nikakwambia na nilikuonesha baadhi ya vitu ili ujue kwamba mimi nahitaji haki yangu, lakini ukaleta dharau. Wenzako wanapoingia katika mitaa ya watu wanauliza kwanza, katika huu mji huu nani mkulungwa? Katika huu mji huu nani mwenyeji? Katika huu mji ulioingia mimi ndo mkulungwa na mimi ndo mwenyeji. Hakuna kenge hata mmoja wala muuni hata mmoja ambaye anaweza kunisumbua mimi, kwa sababu huu ndo mtaa wangu. Ndivyo ulivyojidanganya kwamba ukivuta bangi ama ukivuta sigara mimi nitakuwa siji. Wewe unajifanya muuni sana, sio?
Mimi sio muuni.
Nakwambia kitu kimoja, na nitakupa onyo moja dogo sana. Baada ya onyo hili nataka mali yangu.
Ipo ndani mzee.
Utaitoa mwenyewe, ila nitakupa onyo.
Mbona kimya hivyo ndugu yangu? Maana ulinyembele sana utalifanyia kazi na siku zenda.
Zamwamwa, mimi nataka nikwambie kitu ndugu yangu. Yule kijana nimemgundua kwamba ni mtu mmoja mwepesi sana kama nilivyowahi kukwambia. Kwa sababu nimemchezesha hizi siku mbili, nimegundua hana chochote. Yaani vitu nilivyomfanyia ilikuwa afe na pressure. Kwa hiyo nilitaka nije nikupe taarifa siku ya jana usiku wakati nimeenda Morogoro kikazi. Wakati narudi nikasema nipitie kwako.
Ada, hata mimi mwenyewe nilishinda kwa Mpalange siku hiyo. Usiku kucha nimefanya kazi ya kuanga tu. Na nimerudi jana hapa, nimechoka kweli kweli hapa.
Vizuri. Ila nina hamu ya kuona yule kijana anateseka. Nina hamu ya kuona yule kijana anapata tabu katika maisha yake mpaka anajuta. Kwa sababu kitendo alichonifanyia mimi ni kitendo cha dharau kubwa sana. Yaani kwangu mimi kitu kidogo ndio huwa kikubwa sana, lakini kitu kikubwa huwa kidogo.
Ni kweli kweli kweli.
Unajua Zamwamwa, wewe unajua mimi nina nongwa. Na nongwa zangu bora uwe kile nongwa na polisi. Yule kijana nataka nimjutishe kama nilivyokuambia. Nataka nimtese. Nataka nimpe mateso ambayo yatamfanya ajute mpaka atakapozeeka. Lakini pia kupitia kile ambacho nitamfanyia mimi, nataka aelimike.
Ni kweli kweli kweli. Mimi nafikiria kitu kimoja. Maana huyu kijana huyu mimi nataka tumfanye kazi. Leo siku mimi nitakuja. Nataka niende Tanga mara moja, lakini kabla sijaenda huko nitakuja.
Zamwamwa, utakuja mida ya saa ngapi?
Saa 9 hii. Maana sitokaa sana, nataka nikatoka hapo niende Tanga Pangani nikasalimia wazee kwanza kidogo.
Zamwamwa, mimi sikupingi katika hilo kwa sababu lile la kwanza nilianza mimi mwenyewe. Lakini sasa hivi wacha nikupe nafasi na wewe.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, hiyo nafasi ya upendeleo hii. Maana mimi napenda kweli kuanga. Mimi kuanga ndo starehe yangu. Bora nsile lakini ni
Agwa.
Wewe bwana mdogo.
Agwa.
Wewe kijana bwana amka. Mkelele. Wewe usijifanya msela wewe. Wewe simuni wewe. Wajikuta umevurugwa kasinula wewe. Walia nini sasa?
Nisameheni.
Hivi unadhani katika maisha yako kwamba kuna msamaha pale ambapo tayari ushafanya kosa? Kosa ulilofanya ni kubwa sana kuliko kitu chochote.
Nimefanya nini? Mimi nilipitiwa.
Agwa. Nilikwambia kwamba sisi tunaweza tukakufanya kitu chochote wewe. Kitu chochote tunachohitaji tunaweza tukakufanya wewe. Ila ulijifanya wewe ndo mtu ambaye ndo mkubwa kuliko mtu yeyote wewe. Bila kujua katika eneo hilo kwamba wanaishi Wakulungwa. Na Wakulungwa ndo sisi. Hakuna mtu mwingine zaidi yetu. Nataka tukufanye nini?
Nisameheni.
Yamwamwa.
Mimi nakuelewa.
Sema naye.
Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, si ndo wazao wa mtaa huu. Sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Anukizungumzia Kulungwa ndo sisi. Mimi nafikiri tumalize.
Tumuue.
Wewe tumuue.
Afe!
Tumalize.
Afe!
Tumuue.
Umekuja kunikanyaga?
Samehe.
Kuja katika mji wa watu. Unafika katika mji wa watu bila hekima, bila nidhamu, lakini pia bado unawakanyaga watu.
Na mimi nimetoka kule, nimekuja tu hapa kugonga.
Sema shida yako.
Mzee, nimekuibia simu yako, nimeomba nirudishie, nisamehe.
Umenibia mimi simu?
Mzee, simu yako hii. Mzee, mimi nimekukaba, lakini kwenye harakati za kutafuta maisha. Sasa lazima mwenyewe ujue kabisa bwana, mchizi kanikaba kweli, lakini kwa sababu alikuwa anatafuta maisha. Mzee, mimi nimekuletea simu yako, mimi nimekosea, mimi ni kijana wako, mimi kama mtoto wako. Nionee huruma mzee wangu, nisamehe.
Kijana, utakuwa umepotea njia.
Utakuwa umepotea nyumba. Mimi sijawahi kuibiwa na mtu yoyote. Mimi sijawahi kuibiwa kitu chochote. Utakuwa umekosea. We kijana ndo kwanza nakuona siku ya leo. Hiyo simu sio yangu, kamtafute mwenye simu.
Mzee, mimi unifahamu vipi? Unifahamu vipi mzee wakati mimi ndo nimekukaba na mwenyewe unajua kabisa unanitokea tokea kila muda. Mzee, mimi nimekukaba, nimekosea, mimi ni mtoto wako. Unavyonitokea tokea hivi kila muda, mimi nina familia mzee wangu, afu mimi kijana bado. Mimi bado nina malengo yangu. Sasa mzee, mimi nashindwa kufanya hata mambo yangu mengine, maana nimelala nimejikuta niko makaburini, maana nimelala nakuta mazingzong kibao mzee wangu, najua nimekosea. Baridi barafu we flash. Shika hii hapa simu yako baridi.
Hivyo unaelewa unachoambiwa? Nimekwambia sijawahi kukabwa hata siku moja. Sijawahi kuibiwa hata siku moja. Watu wananijua katika mtaa wote huu. Ila ulichokosea ni kitu kimoja tu. Kunikanyaga aliyakuwa ulikuwa unaniona. Iko ndicho ulichokifanya.
Mzee, mimi naona wapi mzee, unanihukumu bure. Mzee, mimi nimekuona hapo ulipokuwa umekaa, lakini mzee mimi nimekuja nimeweka mguu hapa, mimi najua tu kwenye mlango wako, lakini sijajua kwamba hapa ndio wewe umekaa.
Sitaki nikuone tena katika hili eneo langu kuanzia leo na kuanzia muda huu. Kama nitakuona hapa, basi nitakupa adhabu kali sana ambayo hutosahau. Hiyo moja. Lakini jambo la pili, umenikosea sana kwa kuja na kunikanyaga hapa.
Mzee nisamehe. Mzee naomba nisamehe, chukua simu yako, naomba nisamehe mzee wangu. Sirudi tena, mimi najua nimejifunza mzee wangu kuibia watu, mimi nisamehe basi faza.
Wewe.
Yeah! Faza. Faza. Faza.
Nimekwambia ondoka katika eneo langu.
Bye. Mazingzongo ambayo anatokea faza nakuwa na sielewi babangu. Mimi natubu kwako wewe mzee wangu. Naomba nisamehe. Nimekaba sana. Lakini mazingzongo ambayo anatokea sijai kuyapata na siku moja. Wewe ndo mzee wangu. Najua nimekosea. Najua mzee wangu nimekuletea dharau. Lakini ninatubu. Mzee wangu naomba nisamehe. Sirudi tena mzee wangu, dingi yangu, sirudi tena, nisamehe. Siibi tena mzee wangu, niwie radhi mimi mtoto wako. Sitakuja kuiba tena mzee wangu, nisamehe sana. Yote nilikuwa nafanya kwa ajili ya kutafuta maisha. Mzee, familia yangu mimi ni ya kimaskini sana. Lakini nilikuwa naomba unisamehe mzee. Niko chini ya miguu yako.
Siwezi kukusamehe. Kosa ulilofanya ni kubwa sana. Furaha yangu mimi ni kukuona wewe ukiwa umekufa. Nataka nikuue kabisa. Hapo ndipo nitafurahi.
Mzee, naomba nisamehe. Narudia tena. Mzee wangu mimi kwetu maskini. Hata hivyo nakaba naiba sio zumuni langu faza. Ila mimi najitafuta, si unajua kwenye kujitafuta ujana huo. Lakini ndo matatizo kama yananikuta dingi yangu, naomba nisamehe, niwie radhi, mimi sirudi tena mzee wangu. Na hapa kabisa naacha wizi kuanzia leo, siibi tena. Sirudi tena, haki ya Mungu tena mimi siibi, haki ya Mungu siibi tena. Nisamehe dingi.
Simu iko wapi? Oh, shi. Shakur.
Inuka na uende. Umesamehewa. Lakini kama litajitokeza tena hili, ujue wewe ni maiti.
Nashukuru sana mzee wangu. Sitarudia tena mzee wangu. Nashukuru baba. Asante.
Unacheza na mkurungwa. Mimi ndo mkurungwa. Mimi ndo muungwana. Mimi ndo mkurungwa. Mimi ndo mkurungwa wa wakurungwa. Mimi ndo muungwana.
Huyu mzee anajichukulia nani yani kwenye maisha? Anajiona kwamba ndo Mungu wa dunia hii au vipi yani? Sio wauni afu dakika za mwisho tuelewe afu mchizi bote andazalau wewe. Hizi zalau hizi. Kwa muuni ile ananizurulisha, ananipiga nini, anachukulia poa alafu oh sasa mimi naishi naye alafu anavyotaka yeye safi na shega. Oh ameshaloga hapa yenyewe yani ile aina hiyo. Tushaloga alafu dakika za mwisho yani anavyotaka yeye sisi tunaishi naye kibampani kisela tunasonga naye. Kwetu haina matambo, kwetu haina matambo alafu haina mfagilie nani. Mzee mwenye kishanta tu vovote. Sasa nimehamia kwenye mji mpya anavyotaka yeye tunaishi. Oya we.
Kijana, mawazo yako yote nayajua. Hivi wewe unaweza bato na mimi?
Hapo umechimbukia hadi maskani ninapotula mimi au sio? Wewe unapotaka shega alafu ngaa. Yaani ngaa ngaa ngaa. Shega alafu ngaa, unasemaje?
Yaani mimi nazungumza unaniambia ngaa.
Ngaa ngaa ngaa.
Kwa hiyo unaweza vita na mimi, si ndio?
Sheria.
Sasa nitakuonyesha.